Gidi, wanasema tenda wema nenda.
Mm. Nenda zako.
Exactly.
Mhm.
Na unajua watu wengi sana haswa wachezaji wa kabumbu huwa tunapitia wakati mgumu sana katika ile mambo unakuzwa kuzwa.
Mm.
Sasa jana kule hivi majuzi kule Uingereza niliona mchezaji wako Bukayo Saka.
Mm. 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 Bukayo Saka amefanya nini?
Bukayo Saka. Unajua anasema kwamba kuna wakati alikuwa anapitia wakati mgumu na kuna familia moja walikuwa wanampatia chakula kila siku.
Mm.
Sasa jana hiyo duka ilikuwa inafungwa ya wazungu fulani kwa sababu walikuwa na madeni na nini.
Mm. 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 Mm.
Sasa yeye akaenda pale akapata kwamba inafungwa. Unajua aliwasaidia huyu bwana na bibi, aliwapatia 70,000, 75,000 pounds, UK pound, hiyo ni kama 13 million ya Kenya, na akaweka kwa posta pale juu kwa hiyo mkahawa, akasema "This is the place that nurtured my dream every single day," kwa sababu alikuwa anampatia chakula alipokuwa anaona hali ngumu.
Mm. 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 Mm.
Sasa akaweka hiyo posta pale na akaweza kuwapatia hii michuzi, kwa sababu hiyo duka ilikuwa inafungwa, in fact ilikuwa inakuwa auction. It was a very emotional reunion na vile alivyowasaidia, kwa sababu wao walimsaidia akiwa mtoto, kwa hivyo alikuwa anarudisha ile shukrani kubwa.
Mm. Mm.
Kwa hivyo ni habari ambayo inafurahia sana. Wewe ukishatenda wema hujui kesho itakuwa vipi. Kwa hivyo amesaidia hiyo familia.
Mm. Okay, asante sana. Hiyo ndio stori yako ya leo eh?
Yes.
Okay, na labda pia nikilinganisha na wachezaji wa Harambee Stars, nilifurahi sana juzi baada ya hawa vijana kulipwa pesa yao. Kuna moja nilikuwa naona kwenye mtandao Austin, kitu cha kwanza ambaye alifanya ni kutumia mamake na babake pesa.
Yes.
Na kumbuka mamake akihojiwa alisema, yaani pesa ya kwanza ambayo nilipokea ilitoka kwa kijana wangu Austin ambaye alinitumia na babake pia akamtumia kitu pale, na akatupigia simu akauliza kama tuko sawa, na tulifurahia sana. Kwa hivyo ningependa kupongeza pia vijana wetu wa Harambee Stars. Hii pesa ambayo mnapewa pale, ambayo mnashinda pale, mkumbuke mahali mmetoka, mkumbuke wazazi wenyu na pia wale ambao wameweza kuwasaidia. Na pia nilikuwa naona kwenye mtandao, unajua mimi huwa nafuata sana mambo ambayo yanaendelea kwa mtandao, kwa sababu pale ndio najua dukuduku na mambo kama hayo.
Yes.
Niliona mahali wanadebate kwa sababu hao vijana unajua pia wako kwa mtandao, wanasema kwamba unajua wale vijana tayari wameoda magari eh?
Uh-huh.
Kuna jamaa anatoa dukuduku wameshaoda magari Mombasa. Sasa wengine wanaargue wanasema hapana, wangeoda magari kuna mwingine ameoda makek sijui wangefanya hivi nini nini.
Uh-huh.
Lakini ningependa kuwashauri hivi, hawa vijana wametoka mitaani na wamepitia mambo mengi, wamepitia shida mingi, hata hiyo mambo ya usafiri. Kama wameamua kununua gari, hiyo ni sawa, hiyo ni sawa, lakini baadaye katika hii taaluma yao ya mpira wataweza kujua mambo ya vile wanaweza kumanage finances, na hii ni mambo ambayo nafikiri kwamba hata wale wakufunzi.
Kweli.